Kwa hivyo leo tunasoma kuhusu insha ya ratiba, na insha ya ratiba inahusu, ukiambiwa ratiba, ratiba ni mfululizo wa shughuli zitakavyofanywa, yaani mfululizo wa mambo yatakavyofanyika kwenye shughuli au hafla fulani. Mambo yatakavyofanyika yanaandikwa kwa ratiba. Ratiba yaani mfululizo, lazima mambo yafuatane kimantiki, jinsi yatatokea katika shughuli fulani. Na unaweza kuandika ratiba ya siku ya wazazi shuleni, ratiba ya siku ya harusi, ya mazishi. Ratiba ni za aina nyingi sana. Hata hafla ya kiserikali unaweza kuiandikia ratiba. Jinsi ya kuandika ratiba. Jambo la kwanza, ratiba lazima iwe na anwani. Kwa hivyo ratiba inakuwa na sehemu tatu, au tukitaka tukipenda zaidi fupishe kabisa useme ina sehemu mbili. Kuna sehemu tatu ndio. Sehemu ya kwanza ni anwani. Anwani kumbuka inaandikwa kwa herufi kubwa na kupigiwa nini? Mstari. Anwani itaje jina ratiba ya au ratiba kuhusu. Kwa hivyo itaje ratiba, shughuli, yani jina ni harusi. Je, ni mazishi, tarehe, wahusika, wale wanahusika, wakati na mahali. Tusome kwa fomu moja ile mada ya insha ambayo nilikuambia ratiba, uliandika mada gani?
Ratiba ya harusi ya Patrick Otieno na Maria Wambui katika ukumbi wa Taifa Jumamosi tarehe 11 Mei mwaka wa 2024.
Kwa hivyo imeanza na jina ratiba ya nani? Shughuli yenyewe imetajwa ni harusi, tarehe umeambiwa, wahusika ni kina nani umeambiwa, wahusika ni nani?
Patrick Otieno na Maria Wambui.
Wakati ni wapi? Wakati saa ngapi? Mahali? Ukumbi wa nini? Wa Taifa, ukumbi wa Taifa. Hiyo ndio sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili unapaswa kutaja saa na tukio. Saa na tukio zinapaswa kuandikwa kwa herufi kubwa, saa upande huu, tukio upande ule. Lakini wakati mwingine unaweza anza tu kwa saa peke yake, herufi kubwa, herufi zingine mbili a ni ndogo, saa na tukio. Kwa hivyo saa ni upande wa kushoto, tukio ni upande wa kulia. Kisha unateremka chini sasa unaandika. Upande wa saa unaandika saa na unaeleza iwapo ni asubuhi, ni mchana, jioni au ni adhuhuri. Unataja pale. Na wakati unasema ni asubuhi, adhuhuri, mchana, alasiri, lazima asubuhi ukiandika unaweka ndani ya mabano. Asubuhi, adhuhuri, mchana unaweka ndani ya mabano. Na wakati mwingi sasa nataka uanze kujifunza. Iwapo utasema ni saa 12 hadi saa 6 mchana, unasema saa 12 hadi saa 6 mchana. Usiseme tu saa 12 jinsi ambavyo umeandika hapa, hapana. Saa 12 na unaweka kistari kifupi kuonyesha hadi saa 6 nini mchana, asubuhi. Saa 6 dhuhuri, samahani. Na baada ya kuandika hivyo ndio uanze matwana ndogo kutoka chuo kikuu itawachukua wasichana wanaomsindikiza biharusi, watakwenda kupambwa. Msimamizi wa shughuli hiyo ni Bi Jane Wajahari. Kabla hujaandika tukio lazima uweke koloni, na nilikueleza hapa lazima uweke koloni. Ndio sasa uende uanze pale saa 6 hadi saa 6:30 bi harusi atakwenda kuchukuliwa kwao na kupelekwa mahali atakapopambwa na kuvishwa nguo zake rasmi. Angalia muda wa saa 12 hadi Saa 6 dhuhuri, angalia vizuri. Ni wasichana wanaenda kupambwa, si ni wengi? Ndio maana tumewapea muda mwingi sana. Kwa hivyo katika sehemu hii ambayo ni ya tatu, ambayo ni mwili, kuna matukio ambayo yanakuwa kwa jumla katika kila ratiba. Matukio haya sita lazima yawepo katika kila ratiba. Kwanza kuna makaribisho, lazima wageni wakaribishwe. Pili, lazima kuwe na maombi. Tatu, lazima kuwe na kutoa nini? Tunzo, au kutoa iwapo ni kile ambacho kinaendelea hafla, kuzungumzia hafla. Kisha kuna kutoa shukrani na kuna kufungwa kwa maombi, na lazima kila mtu, watu wafumkane au kuondoka. Sehemu hizo katika ratiba yote unaandika, lazima hizo sehemu sita nizione: makaribisho, maombi, kutoa tunzo, au kama ni hafla, hafla yote ya tuseme ni harusi, bi harusi na bwana harusi kuletwa pamoja, au tunasema ni kufanya nini, wanabarikiwa ule harusi yao. Pia kuna kutoa shukrani, kufungwa kwa maombi na kuna kufumkana. Lazima zote ratiba zote zifuatane hivyo. Matukio yao ni lazima, matukio ya jumla. Ukiangalia hapa tu kwanza na kusali, kwa sababu ni harusi, tulianza na mapambo, kupambwa kwa wasichana. Kisha kutoka saa 6:30 utaweka kistari kifupi hadi saa 8:30 alasiri ni bi harusi arudi nyumbani. Bwana harusi atajiandaa na kuvaa mavazi yake rasmi huko nyumbani kwao. Saa 8:30 bwana harusi akifuatana na msaidizi wake ataondoka mahali pake pa kukaa akimsubiri bi harusi. Saa 8:45 bi harusi akifuatana na baba yake mzazi na waandamizi wake watawasili kanisani na kupelekwa na padre na kuonyeshwa mahali pa kukaa. Saa 9 alasiri ibada ya misa takatifu itaanza na baadaye ndoa ya maharusi hao wawili itabarikiwa. Saa 10:30 jioni ibada ya harusi itakamilika. Maharusi na wageni walioalikwa wataondoka kwa maandamano ya magari kuelekea ukumbi wa Taifa ambako tafrija ya harusi imeandaliwa. Wageni waalikwa watatakiwa wao wamewasili huko kabla ya bwana na bi harusi. Shamra shamra za harusi zitatumbuizwa na bendi ya Maliwazo. Saa 11 jioni bwana na bi harusi watawasili ukumbi wa Taifa ambako watapokelewa kwa vifijo na deremo. Saa 12:30, saa 11:30 tafrija ya harusi itaanza na kikundi cha Bakari Taarabu ambacho kitatoa burudani. Akina mama watatoa na saa zao. Saa 12:30 baba ya bibi harusi atatoa na saa zake, na saa 12:40 mama ya bi harusi atatoa na saa zake. Saa 12:50 bwana na bi harusi watakata keki ya harusi na kulishana. Wakati huo huo mapochopocho na vinywaji vitaandaliwa. Wageni waalikwa wote wataombwa wajaze bilauri zao kwa vinywaji. Wataambiwa waziinue kuzigoganisha kitaratibu kwa madhumuni ya kuwatakia heri bwana na bi harusi. Kisha pale chini yake unapaswa kusema saa 12:50 hadi ilikuwa hadi saa 1 ndio kulikuwa na mambo ya keki, au hadi saa 1:30. Ndio iwe saa 1:30 jioni ama ni usiku hadi saa 2 pale kuna kufungwa, kuna kutoa shukrani. Ndio sasa tuende tufunge kwa maombi na watu wafanye nini? Wafumkane. Lazima sehemu hizo zote ziwe pale.